Wasomaji wetu sisi, kulingana na aina ya maktaba yetu ilivyo, ni maktaba ya umma ambayo yani watu wanaingia wa uhitaji tofauti tofauti. Yaani kila mtu anaingia kwa uhitaji tofauti, ni tofauti na aina ile ya special library au maktaba maalum. Hapa mtu anakuja kulingana na uhitaji wake. Mwingine anaweza akaja ana lengo la kusoma labda vitabu vya kilimo, ana utayari wa au uhitaji wa vitu vinavyohusiana na kilimo au utunzaji wa bustani. Kama kuna mfano mama mmoja tunaye mteja wetu mzuri sana anataka kuanzisha bustani. Kwa hiyo vitabu vingi vya kilimo anavihitaji, lakini kwa hapati vinavyomtosheleza. Na kuna wengine wanakuja, yani huwezi ukamdadisi sana, tayari ameshajiunga na unamuuliza kwamba unakuja kufanya nini. Anatulia, anatafuta vitu vyake, anakuwa anasoma. Pengine anaweza tu akaja akataka labda vitabu vya udaktari, muonyesha vitabu vya udaktari, anachambua mwenyewe anachokihitaji.
Unafikiri ni kwa nini watu hawaoni haja ya kuja kusoma vitabu au wafikiri kuwa vitabu vina maarifa yanaweza kuwasaidia kujikimu kimaisha na pengine wanakusuasua katika kujitokeza kusoma hivi vitabu hivi?
Nafikiri na hata utandawazi. Utandawazi na wenyewe pia unaweza ukawa umesababisha watu wakaona hakuna umuhimu wa kusoma vitabu, lakini vitabu, ukisoma vitabu unaongeza maarifa na unagundua mbinu mpya ambazo zilikuwa zikitumika hata kipindi cha zamani, na unaweza ukagundua vitu vingi sana katika usomaji wa vitabu.
Kuna chochote mnakifanya kuhakikisha kwamba jamii inalielewa hili unalizungumza?
Tunachofanya sisi ni tunahamasisha, sasa huwa tunatembelea kwenye mashule tukipata nafasi, yani tunapeleka barua ya kuomba kwamba tunataka kwenda kuwatembelea kwa ajili ya uhamasishaji na kuwatambulisha maktaba tunafanya nini. Basi tukipata barua ya mrejesho kwamba tuko tayari labda muda fulani au siku fulani, huwa tunafanya hivyo.
Maktaba mnafanya nini kuhakikisha kwamba mnaendana na mabadiliko ya utandawazi au teknolojia, kwa sababu hauoni kwamba sasa teknolojia namna inavyozidi kukua inazidi kuacha nyuma?
Bahati nzuri kwa maktaba ya mkoa wa Kagera tuko miongoni mwa maktaba 12 za umma ambazo zinatarajia kupata maktaba mtandao. Na katika kuunganisha hivyo vitu tayari, yani bado kipengele kidogo sana kwa ajili ya mtu anaweza akakosa material hapa, lakini katika mtandao akapata kwenye maktaba nyingine akiwa Kagera.
Miundombinu vipi, kwa maana ya kwamba miundombinu ya kuwezesha hiyo teknolojia sasa kuweza kuamudu?
Miundombinu imeshaanza na mpaka sasa hivi nafikiri imeshafikia stage nzuri. Na tunavyoelezwa kutoka makao makuu, ndio kama nilivyokuambia mwanzo, sisi mambo yetu yote hapa ni centralized. Kwa hiyo kule na waliweza kweli katika kusema kwamba maktaba zipi tuanze nazo, ndio maana nasema Kagera tukabahatika tukawa miongoni mwa maktaba 12.
Okay.
Kwa hiyo miundombinu tayari wameshaanza kutengeneza, na ndio maana unaona hata hii CCTV kamera maktaba nyingine zinakuwa hazina. Kwa hiyo hata internet kama internet mkongo wa taifa tumeshafungiwa hapa.
Okay. Unalitaja kundi la wanafunzi kuwa ni ndo wadau namba moja kwenu.
Ndio.
Pengine baada ya kuhitimu umekuwepo mwendelezo wa wale wanaohitimu kuendelea kusoma kutokana na namna mlivyowajenga kabla ya wao kuhitimu masomo?
Nafikiri kwa wanafunzi wanaotumia maktaba asilimia kubwa wanakuwa na ufahamu, na mwisho wa matokeo yao asilimia kubwa hata katika ufaulu waliotumia maktaba huwa wana ufaulu mzuri kuliko asiyetumia maktaba. Kwa hiyo wanakuwa wanapata kitu cha ziada. Kwa hiyo hawa hao ambao wanakuwa wameshatumia maktaba, labda tuseme kuanzia shule ya msingi, hata akiingia sekondari ukamwambia kwamba wanafunzi wa sekondari wanatakiwa walipie shilingi 7,000 kwa mwaka, hata mzazi au ye mwenyewe anaweza akalazimisha kwa mzazi wake au mlezi akapatiwa hiyo hela akaendelea kusoma. Na wakati huo wanaendeleza hata wao, hata akifika chuo wanaendelea. Kuna wengine huwa wanarudi hapa, nasema kwa kweli maktaba imetusaidia, na anahamasisha hata wenzao pia wanaweza wakafika.